Yeah, okay. Mpenzi mtazamaji, bila shaka jambo na afya njema, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anatupatia kibali cha kuendelea kupumua na neema yake imetuzunguka, na ndio maana tunaendelea kuonana kwenye skrini yako. So ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Maandiko yake yanasema kutoka kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno lake linasema kwamba basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa basi, leo hii watu tumekuwa na imani isiyotuletea matokeo bora, tumekuwa na imani haba. Yaani mtu anaomba lakini hana imani ya kwamba hichi ninachokiomba kitajibiwa au nitakipokea au la. Na ndio maana mwisho siku alichokiomba leo, kesho tena anakirudia tena kukiomba, na ndio maana mwisho imani yake inamwambia kwamba ulichokiomba mbele za Mungu hakijakisikia. Ndio maana mwisho siku anakirudia tena, yaani akili yake moja kwa moja na imani yake vinamwambia kwamba hakijasikiwa, na ndio maana mwisho siku maombi kujibiwa, kupata kile alichokiomba inakuwa ni changamoto kutokana na jinsi anavyoamini yeye, mwisho siku inakuwa ni changamoto. So neno lake Yesu anasema kwamba mtu akinikiri kwa moyo wake wote kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu, moja kwa moja Yesu huwa anakaa ndani yake, kwa maana ameruhusu moyo wake Yesu aingie ili awe kiongozi wa maisha yake. Na ndio maana mwisho siku kisha kuwa akishaingia yeye tayari si tena muumbaji, bali anakuwa sasa muumbaji. Tayari Mungu yuko ndani ya mifupa yake. Kwa hiyo Mungu ndiye anaongoza kila kitu, na ndio maana mwisho siku ukitamka kwa jina la Yesu Kristo, nataka hicho kitu kitokee, kinatokea. Kwa jina la Yesu Kristo hichi kitu nataka kitokee, akitokei kweli. Kutokana na jinsi nini? Mungu tayari yuko ndani yako. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu ndiye anafanya, anayeniongoza. Umeona? Kwa hiyo mwisho siku wewe unakuwa ni muumbaji, unaumba kwa jina la Yesu Kristo, naumba kitu fulani kinatokea. Kwa jina la Yesu Kristo inakataa kitu fulani, yaani hivyo hivyo unatokea. Labda niseme mfano ili unielewe ninachomaanisha hapa ni kwamba, kwa mfano hivyo hivi, umepanda mti leo, halafu kesho tena ukaung'oa, ha? Ukaung'oa ule mti halafu ukapanda tena ukapandikiza tena. So ni kitu ambacho ndio imani hiyo, ndio nini? Imani haba. Kwa maana sasa hujaamini ulichokifanya leo, hujakiamini tena, kesho unakirudia tena kile kile. Sasa basi iko hivi, unapopanda mti moja kwa moja unaamini kwamba mti fanyaje, nimeupanda. Kwa hiyo moja kwa moja nafanyaje? Unaamini kwamba tayari nimepanda. Kwa hiyo kinachofuatia nifanyaje? Ni kuhudumia, ni kumwagilia maji ili fanyaje, ushike, ili uendelee kufanyaje, kusurvive. So kwa mwisho siku hata kuomba, tunavyoomba kwamba kwa jina la Yesu Kristo ninaomba kitu fulani, tayari moja kwa moja moyo wako na akili zako zote zinaamini kwamba nimeshatamka kitu fulani kinatokea, lazima kifanyaje, kitokee.